Welcome to KDRTV. My name is Omari Musa. Nyayo Stadium was packed to capacity as Kenya celebrates its 59th year of independence. President William Ruto led Kenyans in celebrating 59 years of freedom. Oljororok Member of Parliament Honorable Muchira Mwangi has fully supported President William Ruto's bid to establish Leader of Opposition's office. Speaking in one of the churches yesterday in Nyandarua, the MP added that the establishment of the office will enable the opposition leader to check the government. Now let us listen to what the MP of Oljororok had to say.
Leader of opposition. Your Excellency, unajua your predecessors wamejaribu kuleta yule mzee kwa serikali and it failed. The late Mwai Kibaki alileta huyo mzee kwa serikali ya nusu mkate, it failed. Rais Uhuru Kenyatta akamleta kwa handshake, it failed. Na mimi naona unajua huyu mzee sana. Umeamua tumtengenezee office leader of official opposition. Because if you do the same thing all the time, you will get the same results. Sasa tukimweka pale opposition, he'll be able to check the government. And this is in line with what you said, that you want a strong opposition to check this government.
Kenya and Eritrea have agreed to abolish the visa requirements for their respective citizens. President Isaias Afwerki of Eritrea and William Ruto of Kenya also agreed to cooperate in the African Union with the spirit of Pan-Africanism.
PhD CGH, undertook an official visit to the state of Eritrea on the invitation of his host, His Excellency President Isaias Afwerki. Following warm and cordial deliberations between the two leaders, the following was agreed upon. On bilateral issues, one, the two excellencies agreed to bolster bilateral relations between Kenya and Eritrea, as well as improving people-to-people ties with a view to enhancing and entrenching regional integration. To this end, the two countries shall abolish visa requirements for their respective citizens. The two countries will also cooperate in the African Union in the spirit of Pan-Africanism.
Reformed warriors have graduated after being trained on various skills. These warriors, mainly from counties of Baringo, Pokot and Laikipia, will now be able to apply the skills in employment creation and also minimize the rate of insecurity in those areas.
Sana kwa majina mimi naitwa Kadir Boru na mimi ndo Regional Director wa NRT West. NRT West ina cover county ya Baringo na West Pokot. Na katika hii West Pokot tuko na conservancy mbili. Hii conservancy ya Masol mahali ambayo sisi tuko na conservancy nyingine ya Pelo huko chini. Hii conservancy ni shirika ya jamii na inafanya kazi ya uhifadhi na kazi ya maendeleo. Katika mojawapo ya kazi ya maendeleo ni kama hii Ujuzi Manyatani ambayo leo tumekuja kushuhudia hapa, hao vijana wakipewa cheti zao na vifaa vya kazi. Na wa vijana wengi katika pastoralist communities, wa jamii ya ufugaji, unapata kiwango cha elimu inakuanga chini sana, na wa vijana wengi wanabaki katika malishoni kuchunga ng'ombe na kufanya kazi kama hiyo, na mara mingi wanapatikana kuwa sababu ya uhasama na utovu wa usalama katika jamii hizi. Hasa hii area yetu ya West Pokot utapata kuna mambo ya utovu ya salama area karibu ya West Pokot na Marakwet, South Turkana na North Pokot, na hii yote wahusika wakuu ni wa vijana. NRT kupitia program kama hii inapea wa vijana fursa ya kujiendeleza na kufanya kazi mbadala. Ni kweli wanafanya kazi ya ufugaji pia inasaidia, lakini pia kuwapea alternative livelihoods. Hii skills ambayo hao vijana wamefunzwa kama ya wiring na ya wasichana kama hiyo ya tailoring na ya catering ni ready market skill. Ni skill ambayo wewe kama uko naye unatoka hapa na unaenda kufanya kazi yako, unaenda kufanya biashara yako, na ikifaulu ni kazi ambaye inaajiri watu.
Wakati Kenya hii na hata sehemu mingi ya dunia mambo ya unemployment imekuwa juu sana. Kwa hivyo hao vijana wakiwa na hii skills watakuwa ni watu ambaye watakuwa waki create employment even for others. Kwa hivyo hii program nafikiri kwa pande yetu ya NRT tunanuia kuona njia ya kui expand na kuileta watu wengi zaidi kwa hii Ujuzi Manyatani. Kwa hivyo hii program imehifadhiwa na USAID na tunafurahi sana wao kusupport kazi ambayo sisi tunafanya kupitia kazi ya conservation na kupitia hizi conservancies.
Mimi kwa majina naitwa Peter Nguno. Mimi ndio program coordinator Ujuzi Manyatani. Ujuzi Manyatani ni mfumo mpya ambaye institutions zinakuja katika vijiji kwenda kufunza vijana kuhusu mambo skills kama vile catering, electricity, solar installation na mambo mengi ya hairdressing na hayo mengine mengi. Na sisi tangu tuanze mwaka wa 2019 tulianza piloting ikiwa ni kujaribu kuona kama hii program itaweza anza. Na nyakati za kwanza kwanza tulikuwa na changamoto mingi ambayo tulikuwa tunapea wanafunzi at least asome courses tatu. Lakini baada ya hapo demand ikakuwa ya hali ya juu, tukafocus sasa kuwa kila course iwe na mwanafunzi mmoja. Na hivyo basi tukaenda pia demand ya wasichana ikakuwa ya hali ya juu. Ndio kusudi pia tuka include courses ambazo zinakuwa gender balance, kila mtu yote anaweza akasomea. Na hivyo basi tangu tulipoanza kufikia sasa leo wanafunzi 632 wameweza kugraduate kupitia hii Ujuzi Manyatani. Na kuna wengine 122 ambao saa hizi wanaendelea na mafunzo kule kaunti ya Laikipia, wengine wako Isiolo County na wengine wako Samburu County. Na Ujuzi Manyatani imecover more than 7 counties, 6 counties, ikiwemo Isiolo County, Garissa, and Laikipia, no, Laikipia, West Pokot, Samburu, Marsabit. Hizo kaunti zote tumecover na ndio kusudi tukaweza kupata idadi ya wao wanafunzi zaidi ya 600. Na hivi sasa tukizungumzia, sisi target yetu ni kufikia wanafunzi zaidi ya 5,000 kwa miaka 5. Na unajua sisi tuna target at least the Kenya Vision 2030 ili tuweze kulete watu wote pamoja. Na hii program inakuwa funded na USAID, hasa USAID Local Works Program, na tunashukuru sana USAID kwa kutusupport, kwa kuwa pamoja nasi na kwa kutushikilia ili tuweze kufikia kila jamii. Na hivyo basi hiyo ndio yale naweza sema.
Mbona mlichagua masomo?
Asanteni sana.
Na pengine ukijibu hiyo, pengine kwa nini nimeona iko hizo kaunti zimeconsider.
Kaunti za ufugaji, mostly they are marginalized communities, na pastoralists hawatilii maanani sana mambo ya masomo, na ndio kusudi tumetarget. Na pia unajua Northern Rangeland Trust inakuwa kwa hizo counties za pastoralist, so ndio kusudi tuna focus ili kupata wale Morans. Ukiona hii program ina target Morans, wale hawajaienda shule, ili tuweze pia kureduce mambo ya insecurity. Saa hizi kuna hii mambo ya changamoto ya climate change, na sasa ile kitu inaweza ikasaidia ni watu wapate mafunzo ili wapate another alternative source of livelihood.
Yes. Sawa.
Jina langu ni Kibet Elijah, natoka Masol. Na kwa hizi courses zimekuwa offer na NRT, nilipata nafasi nikasomea electrical and solar installation, na kitu ilinifanya nikakuja huku vijana kitambo tulikuwa tunang'ang'ana, wanaiba, mnaenda mnaiba mbuzi, mnapigana, mnauana. Lakini wakati serikali ilileta serikali karibu, wakatupilia mbali story na uwizi nini, kutumia mabunduki kuuana. Sasa vijana wengi wakakosa kitu ya kufanya, ndo wakakuwa na ule moyo wa kuja kusoma, ndio wamekosa kazi nyingine ya kufanya, wakuja wasome na at least wapate nguvu ya kuweza kujipatia mapato kwa maisha. Na kwa vijana wengine, kama vijana wengine huku nje hawana kazi ya kufanya.
Umejipangaje kuwa na maisha huku nje sasa?
Alafu nataka uongezee useme.
Tunaona wamefurahia kwa ajili tukiangalia maisha yao pale mwanzoni na sasa wamepata ujuzi ambao utawawezesha kupata njia nyingine ama njia mbadala ya kujikimu kimaisha.
Sababu labda pale awali labda walitegemea mifugo, na kwa ajili ya mambo kama ya climate change, mambo ya drought hivi, labda mifugo wameisha. Kwa hivyo sasa wakipata ujuzi mwingine kama labda kupika ama kutengeneza stima ama kushona nguo, basi wanapata mbinu nyingine ya kujipatia mapato.
Kangsur kutoka Masol.
Kidogo. Twende.
Kwa majina ni Roselyn Kangsur kutoka hapa Masol. Mimi ni mwanafunzi wa Ujuzi Manyatani. Tangu wakati nilisikia kuna ujuzi hapa Masol Conservancy, nilijitolea sana kuja kusomea kozi ya upishi. Mimi kwa sasa najifungulia hoteli kubwa hapa Masol ili wenyeji wa hapa Masol pia wajue umuhimu wa masomo. Nilifurahia sana masomo ya upishi. Kwa sasa naweza tengeneza keki kama mtu ako na harusi ama pre-wedding. Mimi ni fundi wa upishi. Nasema asante sana watu wa NRT. Siku ya leo nafurahi sana kupokea certificate yangu. Leo ni siku yangu. Nafurahia sana watu ya NRT na watu ya USAID kwa kutusupport kama vijana wa Masol ambao hatukujua tutaelekea wapi. Mbeleni wakati nilimaliza form 4 nikakuja kukaa nyumbani, hata sikukuwa na school fees ya kwenda kujoin college. Nilikuwa mkulima pale shambani nikilima mboga yangu. Hata wakati nilisikia tu kuna masomo hapa Masol Conservancy, nilijitolea sana, nikawacha kazi yangu pale nyumbani na nikakuja kusoma. Kwa sasa nafurahia sana kupokea vitu zangu zote, certificate na ile vitu ya kwenda kuanzia maisha pale kijijini. Nawahimiza sana vijana wa hapa Masol waweze wakaenda kusoma ili waweze pia kujoin masomo ya Ujuzi Manyatani. Na pia nashukuru watu wa NRT na naomba pia walete ujuzi mingi hapa Masol ili pia vijana wengine wenye wako nyuma waweze kujoin na kusoma kama mimi. Kwa sasa sitahangaika kwenda kutafuta kazi kwa mtu. Nitakuwa ndaenda kujifungulia hoteli yangu.
President William Ruto has lauded the CNN Hero of the Year award winner Nelly Cheboi. The president says Nelly has connected and inspired thousands of Kenyan children through her work of creating computer labs for youths to access opportunities in the digital world. Listen to what the president said about Nelly Cheboi.
Declared the CNN Hero of the Year for her work in creating computer labs for Kenyan children to access opportunities in the digital world. Congratulations, Nelly, for connecting and inspiring thousands of Kenyan children. As promised, everyone present in this stadium today will get a free scholarship on global entrepreneurship and innovation from the Thunderbird School of Global Management at Arizona State University. It is now time to keep that promise. There is a QR code near you. Mumeipata? Scan and access the scholarship now. A 16-unit course that would have costed you 100,000 is now accessible to you for free, courtesy of the Innovation Jamhuri. I also appreciate the firms and organizations which have stepped forward to support our vision to make Kenya the hotbed of innovation. We will continue to do our part and make such partnerships bigger in future, and you are always welcome to be part of Kenya's journey to greatness. As part of this endeavor, Konza has started the distribution of 23,000 virtual desktops to TVETs to enable students exploit remote job opportunities across Kenya. Ladies and gentlemen, we are committed to support young people in reestablishing this country as the Republic of Ideas and the home of innovation. Through a dedicated startup fund, government will support the most innovative ideas each year to scale up into viable enterprises and commercial brands that will provide employment and drive our economic growth. The government of Kenya will work with our academia to establish the Kenya Open University Within the next 1 year. I urge our scholars and intellectuals to play their part in democratizing education and open the way for anyone and everyone to quench their thirst of knowledge, education, and training. In line with the new focus of our national celebrations, Embu County will host the 2023 Madaraka Day celebrations under the theme Universal Healthcare. In conclusion, it is our time to make a contribution that will define Kenya for posterity as the envy of nations and the country that we, our children, and their children will be proud to call home. We also have a task of preparing the nation for its future by equipping and empowering our youth to take charge as leaders in a brave new world through innovation. Let us therefore rally and join in our efforts in the timeless spirit of Harambee to exploit the opportunities at hand and hasten our progress into the future. Nasema asanteni sana kwa kunisikiza na watakia baraka ya Mungu na muwe na Krismasi njema. Mungu awabariki sana. Asanteni and may the good Lord bless you. Thank you very much.
Nitaomba baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais tuweze kusimama sote. Niombe tusimame sote tafadhali, walioko kwenye uga. Tutamaliza sherehe yetu kwa wimbo.
President William Samoei Ruto has said that through Hustler Fund, more than 4 million Kenyans are now liberated from the prejudice arising from being blacklisted under the CRB frameworks, which paralyzes every hustler's business.
Three fintech institutions on the way forward in making mobile loans more affordable. As a result, there was a drastic reduction in the interest charged on the Fuliza service, signaling a new era of affordable credit for borrowers. I also engage lenders on the need to liberate more than 4 million borrowers from the prejudice arising from being blacklisted under the Credit Reference Bureau framework, which arbitrarily paralyzes their business prospects. We have secured an agreement with the lenders to abandon this punitive approach and shift to a credit scoring system which incorporates incentives for both lender and borrower. Let me also say that under our program on managing climate change, we will ensure that we build our 15 billion tree cover to be planted around the country. We will build it from the bottom up. The Ministry of Interior has instructions to start with the 45,000 people at the bottom of the provincial administration pyramid, the Nyumba Kumi leaders, 45,000 of them, coming to the 9,000 assistant chiefs and 4,000 chiefs to ensure that we build from the bottom going up our tree planting exercise to ensure that we reach the 15 billion trees planted across the country.
Plans to have Deputy President Honorable Rigathi Gachagua installed by Kikuyu elders as Mount Kenya region's new kingpin is still going on. Speaking to journalists this morning, representative of the region's elders confirmed that both elders from Kikuyu and Meru, led by Njuri Ncheke, still underway.
We follow. Na kiongozi lazima apewe baraka na wazee wa Kikuyu. So hiyo haifanyikangi na mwezi wa kwanza ama mwezi wa pili. Kuna mikakati ambayo lazima ipangwe, kuna mambo lazima wazee wakutane, wapangilie mipangilio. Na sababu mimi siko kwa ile kikao, lakini najua hiyo kacha ya Wakikuyu kumwagilia mafuta kiongozi wao inafanyikanga kiongozi mwingine akikalia kiti. So hiyo itafanyika na najua inaendelea kupangwa ili kiongozi wetu amwagiliwe mafuta na wazee kutoka huku Kikuyu land kupitia kule Njuri.
Kiharu Member of Parliament Honorable Ndindi Nyoro now say that President William Samoei Ruto has kept his Hustler Fund promise to Kenyans. Now let us listen to what the Member of Parliament for Kiharu had to say.
Nakushukuru sana kwa sababu ile ahadi ulitoa kwa Wakenya, mimi sikuwa najua ya kwamba utatimiza hata kabla tukule Krismasi, kwa sababu as we talk now, the Hustler Fund is out and billions of money has been lent to the Kenyan people. Tukitembea na wewe Rais, pia ulisema ya kwamba mashule zetu itapata walimu wengine wa kusomesha wanafunzi wetu. And as we talk here, TSC has already announced over 30,000 opportunities for our teachers. Rais wetu, hata tukitembea na wewe, sikuwa najua utakimbiza maneno namna hiyo. Mimi nakutolea kofia, asanti sana. Ya mwisho, nataka nichukue nafasi hii niseme asanti kwa Wakenya wote. Tumefanya uchaguzi ambao ni wa haki na peaceful. Na pia niulize viongozi wale wengine wote ambao pia walikuwa kwa kinyang'anyiro, ya kwamba tukienda kura kuna wale wanachaguliwa na kuna wale wengine wanaambiwa wangoje. Na mimi naongea kwa wale wengi tunasikia huko nje kila siku ati maneno ni maandamano. Mimi nataka niwaeleze tukiwa hapa Nyandarua. Tumeelezwa Mau Mau walikuwa wanakaa hapa. Mimi nawauliza sasa, kuandamana, watoto ya Mau Mau wanaweza tishwa na maandamano kweli? Na mimi na request rais wetu, kama wabunge utupee ruhusa. Hawa watu wanaandamana, najua umeambia Kindiki awalinde, wakae vizuri, waandamane Monday, wakipata nafasi Tuesday, wakipata Friday, hata wakipata Saturday.
This is KDR TV. Remember to like, comment, share, subscribe, and click the bell button for more notifications.